Za wakati huu mtazamaji wa ZCTV, karibu katika kipindi hiki maalum kabisa kutoka ZBS, shirika la viwango Zanzibar, ambako kama ilivyo kawaida kipindi hiki huwa kinakupa nafasi ya kuweza kujionea namna ambavyo ZBS, shirika la viwango Zanzibar, linavyofanya kazi zake. Na leo basi katika kipindi chetu hiki tuko katika maabara ya vimelea hapa kutoka ZBS, ambako utakwenda kufahamu namna gani ambavyo wao wanavyofanya kazi. Na leo basi tutakuwa na afisa maabara Jabir Jaala Simba ambaye ni afisa maabara ya vimelea, ndio ambaye tutakwenda kuzungumza naye siku hii ya leo. Mtangazaji wako, jina langu mimi naitwa Naima Zuberi. Karibu tuwe sote mpaka tamati ya kipindi. Na mtazamaji, tayari tuko hapa katika sehemu hii ya kwanza ya maabara hii ya vimelea, na tayari tuko hapa na Bwana Jabir ambaye ndiye afisa wa vimelea katika maabara hii ya vimelea kutoka hapa ZBS. Tumefika hapa lakini katika sehemu hii ya kwanza ya maabara hii, mkono wangu wa kulia hapa tumekutana na wanasema kikabati hiki ama kiframe ambacho kina makopo haya mbalimbali. Kwa kuanzia kwanza, kabla tujaingia ndani, Bwana Jabir, hebu tufahamishe hivi ni vitu gani ambavyo tunaviona hapa?
Kwanza nashukuru sana kupata nafasi hiyo na naomba nijitambulishe kwa jina, naitwa Jabir Chala Simba Khamis Simba, ni afisa maabara kwa upande wa vimelea hapa Shirika la Viwango. Tukija katika swala lako moja kwa moja hapa, kama unavyoona hapa, hii ni sehemu ambayo kama ni mini store ambayo tunatumia kwa ajili ya kuweka media, na hizi media kama uonavyo ndizo tunazotumia kwa ajili ya kuwanasa hawa bakteria au vimelea. Yaani kifupi inakuwa ni chakula cha bakteria. Kwa hiyo kila aina ya bakteria huwa na media yake kutokana na inategemeana na mazingira yake. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna many kind of types of media ambayo kuna carbohydrate, kuna xylose, kuna nyingi nyinginezo, kuna sheep blood agar. Kwa hiyo inategemea na aina ya bakteria anatumia aina gani ya media. Kwa hiyo kifupi, hizi ni media, hizi ni agar ambazo tunatumia kwa ajili ya kuwanasa wale bakteria. Na tunanasa kwa sababu gani? Hivi ndivyo vyakula ambavyo wanavyotumia. Kwa hiyo tukitaka bakteria tuwapate, kwa hiyo lazima tutumie hizi agar. Kwa hiyo hizi agar ndio bakteria wanakuwa nazi kama ni nutrient zao. Kwa hiyo wanakuwa kwa under condition, under optimum temperature wanakuwa wanaota, inategemea na siku na masaa na joto vile vile.
Okay. Haya, hii ndio sehemu yetu ya kwanza, na katika maabara hii sasa tumetoka sehemu hii. Tukishatoka hapa, sehemu ambayo sasa tunatakiwa ndio tuanze nayo ni ipi? Kimaabara maabara. Kwa sababu kama nyumba tunajua ukiingia utakutana na ukumbi, utaenda hivi. Kwa hiyo kwa sehemu kama hii ni sehemu ipi sasa hapo ambayo tunatakiwa sasa tuanze nayo?
Fair question. Kifupi, kama tuna lengo la kutengeneza au kuculture, kulima wadudu, nategemea na mdudu gani ya bakteria tunayotaka kumlima au kumculture. Kwa hiyo hapa tutakuja katika mini store, tutachukua agar yetu hapa, na sehemu moja kwa moja tunapaswa kwenda ni sehemu hii hapa ambayo tunaita balance media preparation.
Balance media preparation.
Kwa hiyo sasa hapa inakuwa kama ni kitchen, kwa hiyo kama jiko au ndio sehemu ambayo culture inapoanzia. Kwa hiyo ile media kama unavyoziona hapa, hii ni kama ni poda, inategemea na aina ya media. Kuna nyingine ziko pro, nyingine poda kama hizi. Kwa hiyo tutapima kutokana na maelekezo ya manufacturer, instruction of manufacturer, kwa kutumia balance yetu hapo.
Hatuwezi tukaona, maana naona chini kuna bidhaa bidhaa hapo hapa.
Hizi ni bidhaa ambazo tayari
Zimeshapimwa.
Zimeshapimwa. Unaona eh? Kwa hiyo Tutapima media yetu hapo kwa mujibu wa manufacturer instruction. Tukisha kupima hapo kwenye nini, kwenye balance.
Ambacho hiyo bidhaa ambayo amekuja kupima ndo inaanzia kwenye hii mashine ambayo ni balance.
Yani hii ni balance tu kwa ajili ya kupima. Balance maana yake ni kwa ajili ya kupima. Unaona? Kwa tutapima hapa. Tukisha kupima nategemea na manufacturer anasemaje. Kwa hiyo wengine wanakwambia
Hiyo manufacture tunakuwa sasa tunaifanyaje? Yaani tunaichanganya na bidhaa ama tunaifanyaje?
swala zuri. Unajua hizi agar zinakuwa zina manufacturer instruction yake. Kwa mfano kama hii hapa ya mwanzo, umeona hii?
Ndio.
Amekwambia direction. Kwa hiyo wewe hapa utaenda kwa mujibu anavyosema. Atakwambia kwamba kwa mfano hapa suspend 41.5 grams of the powder katika 1000 mils of distilled water. Kwa hiyo ala utajua tu kwamba mimi napaswa kuwa na 1 liter distilled water. Kwa hiyo nitatia humu, baadaye nitafanya kwa mujibu anavyonielekeza, nitapima poda yangu, nitachanganya. Maanake hapa ndo naandaa hiyo media. Unaona? Hapa ndo tunaandaa hiyo media. Kwa hiyo nikisha kuchanganya, inategemea na manufacturer ananiambia nini. Bana, ukisha kuchanganya natakiwa ukoroge au shake, utasheki. Kwa hiyo ukisha kusheki atakwambia bwana, unapaswa ku sterilize. Na ku sterilize maana yake ku sterilize ni ile kuua wale wadudu ambao walikuwa vile vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi, hususan organism. Tunaposema organism maana yake ni bacteria, bacteria, fungus, ne, whatever.
Meza yako naona hapo pia ina vifaa vingine hivyo ambavyo mtazamaji naye anaviona.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri pia tukavifahamu kwa ufupi tu kidogo.
haya, hizi ni za kawaida tu. Kwa mfano kama hii ya mwanzo ni hot plate. Hot plate maana yake hichi ni kifaa, ni kama kuka. Ni kama kuka sina plate juu kwa ajili ya kupasha na kuwarm, basi na hii ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni hot plate kwa sababu baadhi ya media wanasema kwamba itabidi u apply heat and amount of heat. Kwa hiyo you have to apply. Kwa hiyo tuta apply through this plate. Unaona eh? Kwa hiyo hii hapa na hii ni same function. Hii tunaita ni filtration membranes. Hizi zaidi tunatumia kwa ajili kama labda tumepata sample ya maji. Sasa maji ili tukitaka tutengeneze tuculture sample ya maji lazima tutumie membrane. Si unaona hizi? Sasa membrane tuna ndio tunachukua membrane, tunafungua, tunaweka hapa, baadaye tunapitisha maji yetu.
Ambazo zipo kama vikaratasi.
Kwa hiyo yale maji yatakwenda, na kwa sababu bakteria ni mdudu mdogo sana, ni very minute organism. Kwa hiyo maji yatapita, lakini bakteria yeye atatrap kutokana na ile filtration membrane, kwa sababu filtration membrane wameweka pores, yani kama ni tundu ambayo ni kubwa, ni ndogo zaidi ya yale bakteria. Kwa hiyo bakteria wataalamu manufacturer wameseti hizi pore kwa kiwango hichi cha pore, bakteria lazima yeye atabaki, kwa hiyo maji yataenda. Kwa hiyo tukisha kuseti hapa, tukipata tunaenda kuweka kwa mujibu wa media ambayo inayokubalika katika kunasa au kuculture type ya bacteria ambayo walikuwemo katika maji.
Okay, na hapa.
Hii ni distilled water tu. Hii ni water distiller. Unajua haya maji yamegawanyika makundi kadhaa. Kuna maji ambayo yako na minerals, unaona eh? Sasa kwa kawaida maji ambayo yalikuwa na mineral kwa upande wa scientific diagnosis yanakuwa na interfere kwa sababu kuna some amount of mineral such as potassium, chlorine, magnesium. Sasa zile zinaenda kuinteract na zinaleta chemical reaction katika zile activity ambazo zinazozifanya. Sasa kwa kuepusha hicho, we have to distill. So that's why we use distiller to distill. This is a distiller. Kwa hiyo hii kazi yake kubwa ni Ku deionize, maanake kutoa zile mineral na tukapata maji safi kabisa ambayo tukiyatumia katika activity zetu hakutakuwa na reaction yoyote au any interfere itakuwa haipo. Hizi ni incubators. Unajua hawa bakteria kama nilivyotangulia kusema pale, wanakuwa wanaota kwa mujibu wa media, wanakuwa wanaota kwa mujibu wa temperature, na bakteria wengi sana wanaota under 37, optimum temperature bacteria under 37, na hiyo ndo internal temperature au body internal temperature ya binadamu, na ndo maana our inside of bodies, unaona wapo bakteria chungu nzima, kwa sababu we know inside temperature, body inside temperature is 37. Kwa hiyo hizi ni incubator tu ambazo tunaziseti kwa under certain temperature kwa ajili ya kutrap au bacteria. Kwa sababu bakteria wengi wengine wanaota 25 mpaka 30, wengine 37, lakini optimum ni 37. Inategemea na aina ya bakteria. Kwa hiyo hii kama vile ni incubator unavyozalisha vifaranga.
Ndio.
Na nafikiri wakulima wale si wanatumia 37 na wao au vipi, lakini sisi watu wa microbiology tunatumia ni 37. Kwa hiyo tukiweka tukiweka humu labda kwa siku 5 under optimum temperature aidha kama 25, 30 au 37, na ile media ambayo ni appropriate media ambayo tulomwekea yule mdudu, basi of course it is going to culture, yani tutaweza kumvuna tu kirahisi.
Okay, sawa. Bwana Jabiri, tukitoka hapa sasa ni sehemu ya pili na
Tukitoka hapa labda imagine tumeandaa media yetu na tushafanya tumefollow vizuri manufacturer instruction. Sasa kuna wengine tu watakwambia bwana, hii inafaa ku heat tu, only heating. Ukisha ku heat unaenda kupour, yani kumimina. Sasa wengine watakwambia kwa ajili ya sterilization. Kwa hiyo kama media itahitaji sterilization, tutakuja kwa kifaa chetu hiki ambacho ni very fundamental instrument in our lab au in microbiology lab, ambacho hichi tunakiita ni autoclave. Kwa hiyo hichi autoclave ni kifaa ambacho kinatumia sana pressure na temperature ambayo ilikuwa kubwa sana kiasi ambacho kina uwezo wa kuua any kind of bacteria or organism ambayo ilikuwa unnecessary in our activities. Kwa hiyo ndio tutatumia hii, na tutatumia kwa mujibu wa instruction ya manufacturer, labda ni temperature labda 120 kwa dakika 20. Kwa tutakuja tutaseti hapa, unaona, tutaseti kama anavyosema, unavyoona hapa pana power, unaona, tutafungua hapa, tukisha kufungua tutaingiza mzigo wetu hapa, tutaingiza mzigo wetu. Tukisha kuingiza mzigo wetu, umeshakaa, umeona hizi tunaweka humu katika, tunaita nini hizi? Tunaita kwa jikoni tunaita rack. Kwa hiyo tukisha kuzitia humu media zetu, tutakuja huku tutawasha na hapa, tutawasha na hapa, baadaye tutawasha na hapa. Kwa hiyo bwana, mimi temperature yangu ni liquid, kwa hiyo mimi nitakuja hapa kwenye liquid. Kwa hiyo liquid mimi itanipasa hapa nitumie temperature 120 kwa dakika 20. Kwa hiyo baada ya hapo itakaa, itafanya nini, autoclave itafanya kazi yake katika temperature kubwa sana, na ikisha kukaa, ikisha kufika dakika 20 itahitajika kupoa, kwa sababu hii ukienda tu kufungua tu unaweza ukachukua steam, inaweza
Ikakuunguza.
ikakudishape, ikakudecolourize, unaona eh? Kwa hiyo ikisha kupoa tayari tunaamini tayari sterilization imeshafanyika. Kwa hiyo tunaenda kupoa. Kwa kumalizia hii katika section yetu hapa, labda niwaambie tu hizi ninazoziona hizi ni incubators tu, kwa sababu we needed to have many many of incubators, kwa sababu unajua bakteria ni wengi na sometimes samples zinakuwa nyingi.
Kwa hiyo wakati mwingine temperature zina vary, mdudu huyu anataka temperature hii, yule anataka temperature hii. Kwa hiyo sasa ukisema wewe una incubator moja tu, kwa hiyo unaweza sample nyingine zikasubiri na kwa hiyo ukasumbua customers au clients. Unaona eh? Kwa hiyo hii ni incubator labda tunatumia kwa ajili ya bakteria wanaohitaji labda 37. Hii labda tutaweka incubator wanahitaji labda kwa ajili ya 25. Hii labda kwa ajili ya labda tuseme 30, inategemea na bakteria wako. Kwa hiyo hizi ni incubator tu.
Maji, tumetoka katika sehemu ile ambayo tumetoka kuiona namna ambavyo panavyofanya kazi. Ni sehemu ambayo inaitwa Balance and Media Preparation, na Bwana Jabir, tupo katika sehemu hii sasa ambayo inakuwa ni sehemu ya tatu sasa eh. Ukiingia katika maabara hii, hii ni sehemu ya tatu.
Hii sehemu hii sana tunatumia kwa ajili ya baada ya kwamba tushatoka kwenye sterilization kutengeneza media. Kwa ile media inatakiwa tuipour, maana kupour inajulikana, maana kupour kumimina. Kwa hiyo hii ni kifaa ambacho tunatumia kwa ajili ya kumiminia ile media, wanaita lamination flow. Inaitwa lamination flow kwa sababu ina uhusiano mkubwa sana na hewa, kwa maana hii inatoa hewa ya humu inapeleka nje. Halafu pia vile vile hii imewekwa kwa ajili ya kuzuia any interference from outside. Kwa hiyo kitu tukiweka ndani absolutely kinakuwa kiko safe and pure. Kwa hiyo hii na kind of plat inakuwa ni something like that. Nafikiri you see, unaona eh? Kwa hiyo hizi ni plat tunakuwa tunaweka, baadaye tunapoa hiyo media. Kwa hiyo baada ya dakika fulani tayari inakuwa imeshaganda, na ikisha kuganda, kwa hiyo hiyo tayari inakuwa media. Tutarudi tena kumalizia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ndio sehemu ambayo tunapanda au imeitwa processing. Maana hapa ndio kuna uhusiano, kuna relationship kati ya bakteria na hiyo media. Na hichi kifaa mnachokiona inaita biosafety cabinet. Kwa nini tumeita biosafety cabinet? Imeitwa biosafety cabinet, hichi ni kifaa maalumu kwa ajili ya tunachokitumia kwa ajili ya ku-inoculate. Ku-inoculate maana yake ku-inoculate kusambaza wale wadudu. Sampuli yetu na nini na media yetu zinakuwa humu ndani. Tunatumia ile pale tunaita tongs. Kwa hiyo tunachukua sample ambayo tayari tumesha digest ile sample yetu, halafu tuna inoculate kwenye media, na tukisha ku inoculate kwenye media hapo tayari inakuwa kwa ajili ya kwenda ku incubate. Na hii inaitwa biosafety kwa sababu ni kwa ajili ya kukulinda wewe any kind of infection, kwa sababu tunaamini any sample tunachukulia ni potential infectious. Yaani sample yoyote kwenye maabara, hata itoke kwa mtu yoyote unayemjua unayemjua, tunaichukulia ni potential infectious. Kwa hiyo kama wewe ni personal, you have to protect against that of sample. Kwa hiyo that's why we use biosafety cabinet to protect us. Kwa hiyo tukisha kutoka hapa ndio
Tunakuja tena
tuna incubate. Na pia vile vile hizi ni incubator. Tuna incubate hapa.
Ambazo na hizo sehemu zingine tulizotoka pia zipo kama alizungumza.
Sasa kuna wadudu wengine wanatumia hawatumii oxygen, hawatumii carbon dioxide, wanatumia carbon dioxide. Kwa hiyo uta incubate humo, unaona, ambao ni anaerobic kitaalamu. Wengine aerobic tu ambao ni wa kawaida, atatumia incubator za kawaida. Kwa hiyo baada ya after several days ambayo inakubalika kitaalamu, labda baada ya siku 5 tutabidi tayari wameshaota. Wakisha kuota, wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kuwa report, na tutawaripoti kwa njia gani? Tutawaripoti kwa njia ya kwa hesabu. Kwa hiyo tutatumia hizi magnifier. Unajua bakteria ni wadudu wadogo sana, very minute organism.
Sana.
Kwa hiyo you can't see in normal through normal eyes. Kwa hiyo lazima umagnify. Kwa hiyo tutawasha, tunatumia mashine yetu hapa, tunatumia mashine yetu, na hii mashine yetu ndio ina uwezo wa kumagnify wale wadudu tukaona kirahisi na Kuwahesabu. Tukisha kuwahesabu, kwa hiyo hapo ndo tunaanza kutoa ripoti na mchakato wa culture hapo itakuwa umeshakamilika.
Kwa siku hiyo kazi yenu nyinyi sasa itakuwa imeshakamilika kwa maabara hii ya Mm.
Ehe, lakini baada ya kumaliza vile vyombo tulivyovitumia ambao tunategemea wadudu wameota, of course surely itakuwa ni potential infectious, kwa we have to sterilize them, kwa yani tuwaue wale wadudu ili tukisema tuwatupe tu kiovyo ovyo, mtaa mzima utaripuka. Imagine tumeotosha Vibrio cholerae. Unamjua Vibrio cholerae, eh? Vibrio cholerae ni mdudu ambaye anasababisha maradhi ya kolera. So imagine labda imekuja sample na tukasuspect na ime contaminate with Vibrio cholerae, after culturing kweli mdudu kaota. Sasa itakuwa ni right kwenda kuitupa tu hapo, kuitelekeza tu, baadaye wanapita watoto ana. Kwa hiyo we have to sterilize them. Kwa hiyo tuta sterilize kwa nini? Tutarudi katika kifaa chetu kile cha autoclaves ambao tunaamini kwamba any organism kwa temperature ambayo ilikuwa mle lazima atakufa. Kwa hiyo tukisha kusterilize hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kutupa kwa ajili ya waste management. Itakuwa ndio kazi yao, watajua wapi watatupa. Wengine wanatumia incinerator hususan mahospitali, incinerator kwa ajili ya kuchoma. Sisi huku hii autoclave kwa ajili ya kuchemsha, lakini wengine wanachoma. Inategemea na aina ya kifaa, aina ya ile process uliotumia.
Kwa nyinyi hapo kwa process zote hizo ambazo tumezipitia kwa siku hiyo nyinyi inakuwa ndio jukumu lenu tayari limeshakamilika hapo. Wanasema tunampima pale ili tupate kumuona na ndio mnaenda mnamripoti. Mkishamripoti kwa nyinyi kwa maabara hii ya vimelea mnakuwa mmeshamaliza sasa.
Ndiyo. Na
Hapo kuna kutoka hapa anakwenda kwa maabara nyingine ama nyinyi ndio mmeshamaliza process
tumeshamaliza. Sisi tutaripoti aina gani ya bacteria
ambayo imepatikana katika bidhaa fulani?
tumetumia test method gani, unaona eh? Tutaripoti numbers of bacteria, ndo wajibu wetu. Kwa hiyo hapo itakuwa ripoti tayari imeshakamilika.
Aha. Sawa, mtazamaji wa ZC TV, kupitia kipindi hiki maalum kabisa kutoka ZBS, leo hii umepata nafasi ya kuweza kufahamu namna ambavyo maabara ya vimelea inavyofanya kazi kutoka hapa ZBS, na tulikuwa tuko na Bwana Jabir ambaye ndio afisa maabara. Bila shaka ametueleza vilivyo kabisa, na bila shaka na wewe umekwenda kujionea na pia kujifunza namna ambavyo maabara hii ya vimelea inavyofanya kazi. Na mpaka kufikia hapa mtazamaji, hatuna la ziada kutoka hapa ZBS. Kama ambavyo unavyoona, leo tulikuwa tunatizama namna ambavyo maabara ya vimelea inavyofanya kazi. Shukrani sana kwa kameramani Sefu Bin Ali. Mimi jina langu naitwa Naima Zuberi. Inshallah tutakutana tena katika kipindi kijacho kutoka hapa ZBS.
Ah, ah, Z, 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 Z,